Choyo sana huyu. Nakula, nachanganya, naikausha.
Mzee, yani hapa umeweka nani?
Asa mbona unaficha uko nani unafikia na mpango navyo hivyo vitu? Sio wengine.
Naficha wapi? Nataka niwakomeshe hawa panya, watakuwa wananitesa sana hawa. Jana nimekuja na demu hapa mzee, nashindwa hata kuangaliana naye hivi macho kwa macho. Eti wanampandia miguuni, mimi nawaona wanampandia miguuni. Sasa hiyo dawa niliyoweka hiyo kiboko.
Ah, kumbe
Hiyo unaambiwa hata panya akiigusa tu hivi, akiigusa tu ameisha. Hatari hiyo mzee, nimenunua bei kinoma. Si umeona hata kwenyewe nimetoka kunawa.
ndo unataka kuwatega. Sasa si ungeweka dawa kabisa ne.
Nishaweka. Yaani ile dawa unadumbukiza nyama kwenye, unaikoroga, unaidumbukiza nyama, alafu unaiopoa, unaikausha ili hata panya mwenyewe asishtuke. Hiyo hatari, hata ukiwa unatafuna hivi panya haoni kama ni sumu. Mapanya haya yanakuwa kama majini, akilamba hivi sumu anajua anaacha. Sasa hiyo ataona, ona, ona. Umeona alivyo dedi huyu? Cheki anapoteseka. Mwangalie huyo hapo, cheki, cheki anapopiga, anapo nani, anapohangaika. Hatari hiyo unaambiwa. Yaani hiyo ukigusa tu.
Lakini hujapaka vipande vyote.
Vyote yani nilikuwa nimeiloweka nikaitoa. Cheki anapohangaika, ona, ona. Nyewe mtakubali.
Umechadi.
Eh?
Namwagiza yule dogo nani aje na vimaziwa.
Maziwa ya nini nimemwagiza nani? Si dagaa zile pale akija tunapika ugali.
Aje bwana tuchemshe maziwa kwanza tukioga tunasubiri ugali au na ya mgando.
Wage na wewe unaweza kuvumilia njaa. Nani connect ile pale wifi. Angalia movie, wage unashindwa kuvumilia njaa na wewe. Connect pale ile pale noma ile speed yake, achana ile wifi ya nani ya kwenu kule. Hii mzee mna connect watu paka 16 alafu na wifi yake iko speed ile ile. Ni hatari. Hiyo noma hiyo mzee, nimechukua Airtel jana.
Lakini inapiga kazi kwa panya tu kama hivi.
Binadamu ndo hatari mzee. Yaani hiyo jamaa aliniambia hata ukiisha upaka hivi unatakiwa unawe na kuna dawa amenipa ya kunawia. Yaani hiyo ukigusa hata mkononi baada ya masaa mawili hivi unaanza kuona nani inababua, yani mikono unaanza kuona damu, yani inababua mikono. Hatari, check. Yaani ni noma hiyo mzee. Ngoja ni nitoe.
Chadi mwana mwambie aje na maziwa.
Maziwa nini mzee, si unapika ugali?
Bwana Chadi mwambie aje na maziwa bwana.
Kwa nini? Eh?
Wewe mwambie alete maziwa.
Maziwa tunapika ugali pale na wana nakwambia connect hiyo wifi cheki.
Chadi nimekula nyama mimi.
Acha masiala bwana. Unaona cheki cheki anapocheza. Acha masiala bwana na wewe umekula kweli?
Chadi mwambie basi aje na maziwa nimekula kweli.
Nakutania bwana. Nakutania. Nakutania bwana.
Ah. Nilikuwa nakuzuga bwana. Mimi nile nyama ninamzuka wa nyama, mimi mtu wa nyama hizi.
Nakutania bwana. Acha bwana masiala na wewe Dula nakutania. Hii nani umekula kweli hizi nyama?
Mimi nakutania bwana, sitaki nyama, nile nyama za nini?
Nakwambia, che ona panya wanapokufa huku unasema na cheki mwingine huyo ona.
Eh?
Nakwambia nakutania umekula kweli hizi nyama? Cheki panya, cheki anapohangaika ona.
Chadi umeweka dawa?
Sio dawa ni sumu. Yaani ona mwingine huyo anapohangaika.
Chadi mwambie basi alete maziwa.
Cheki. Angalia cheki anapoteseka. Yaani nilijua tu yaani dawa kwa jamaa alivyokuwa ananihakikishia cheki wanapokufa. Kuwa serious bana na wewe.
Mwambie basi alete maziwa.
Maziwa ya nini na kuna mboga ipo?
Nimekula hizi nyama.
Nakumbuka tulivyokutana, ulinitazama sana, basi na mimi nikazama, kuibuka twapendana, penzi limekuwa pana, sio tena la kubana. My baby no pressure, hakuna tena mambo ya kulizana.
Mume wangu, nimekuletea tishu ufute mikono.
Asante jamani, tishu mara mbili mbili.
Unaona mikono mikavu, si nimetumia zile.
Umetumia nini?
Jamani, si tishu nyingine hizo hapo jamani zimejaa.
Mume wangu, zile ni tishu. Jamani. Eh?
Hold up.
Hizi jamani kweli. Mume wangu. Huoni hata jamani, huoni hata ilivyofungwa. Hii ni tishu kweli? Kweli kabisa. Huoni hata hapa nje imeandikwa Dada's Pad. Basi sio nje, ungefungua hata huku ndani.
Nimefungua.
Ona jamani.
Mimi ndo nikajiuliza mbona kama tishu amezihifadhi sana saa hizi.
Hivi kweli umeshindwa hata kujua nini utofauti wa tishu na nini na pedi? Hii tishu hii mpenzi inauzwa buku. Angalia hata ilivyo. Hii kabisa ni pedi. Sio, unanielewa? Unaiona? Unaona?
Ah, ni huko kote nimefungua, si nimekwambia nimefutia mpaka mdomo ndo.
Kwa hiyo kwamba hii hapo umefikia mdomoni.
Eh, nikajua hizi nani, ndo maana nashangaa mbona mdomo mtamu.
Jamani mume wangu, hii hapa sio tishu. Hii ni pedi jamani. Sasa hivi mbona kila mtu anatumia? Hata utofauti wa bei pia upo. Hii pedi inauzwa 3,000, hii mume wangu inauzwa buku. Sasa usije tu ukaenda ukaniaibisha huko nje, ukaenda ukanunua pedi ukafutia mdomoni tena.
God have mercy upon us.
Ndo maana imeandikwa dadazi.
Ehe, inaitwa Dada's Pad. Maalum kabisa kwa sisi wanawake. Kwa hata siku nikiwa kwenye siku zangu sio ukaniletea tishu badala ya pedi.
Ah, hapo nimekupata. Kwanza siwezi kusahau si ni dadazi.
Ehe, ukisema nikwambia tu mume wangu kwenye siku zangu, unaenda tu dukani unasema naomba Dada's.
Ah, okay. Kwa hizi kote zinakuwa zinapatikana.
Kila sehemu sasa hivi.
Lakini tishu ikiisha siwezi kufutia nani?
Haifai. Hii ni especially kwa wanawake, kwa sisi hapa. Sasa hii kweli mume wangu, yaani mimi nichukue alafu nianze kufutia mdomoni kweli?
Eh, kweli.
Sasa hii ushaniharibia pedi yangu.
Ah, shangaa mbona mdomo mtamu.
Mi nakwambia, yani pombe kali zinapatikana China. We ni mbishi.
Haya, hiyo tutabishana mpaka kesho. Hivi China tatizo mmekalili, yaani mkishaonaga wazungu ndo mnaamini kila kitu.
Hamna China, yani China wana pombe kali afu expensive, tofauti na
Jamani, hivi unaijua bongo wewe?
God have mercy upon us.
Sio bongo kwanza, sisi tu juzi tumelewa, kila mtu kaondoka na demu pale. Wewe unafanya mchezo nini na bongo hii?
eh?
Uamini nini? Nimekwambia juzi tu sisi wenyewe, kila mtu
Kila mtu
Kesi ishakuwa ngumu.
ameondoka na madeni, eh? Mmeondoka wote na mademu.
nisikilize, kila mtu kaondoka na zawadi.
Wewe kwa wewe unanifanya mimi sina akili, kwamba sina masikio. Mademu zawadi, kila mtu ameondoka na mademu zawadi za mademu zawadi. Hivi kweli?
Nilichokuwa nimesahau ni hilo neno zawadi, ndo
Bora tu ungesema kila mtu aliondoka na madeni, wewe unasema mademu afu unaniambia zawadi.
nilichomaanisha ni kila mtu kaondoka na zawadi kwa ajili ya mpenzi wake. Unasema kila mtu kaondoka zawadi kwa ajili ya mademu, kwa sababu kuna mtu alikuja pale.
Haya, hizo zawadi ziko wapi?
Tatizo uniamini, kifungua pale kwenye pro.
Wait a minute.
God have mercy upon us.
Eh.
Sasa na hizo nimeambiwa sifa zake hizo, yaani katika pedi bora saizi kwa watoto wa kike ni hizi ambazo zimeandikwa Dadas,
Ni nzuri, yani hata pakeji yake nzuri.
sio package tu. Una sifa ya pedi nzuri unajua ni nini?
Mm.
Hem, taje.
Iwe inafyonza vizuri, iwe na harufu nzuri,
Aha, aha.
lakini pia inakufanya unakuwa comfortable.
Sasa hii ndo ina hizo sifa zote, alafu ubora ni maradufu. Sasa ningeacha kuchukua zawadi
Ila wewe unajua vitu vizuri, nimeipenda.
God have mercy upon us.
alafu unakuwaga na wasiwasi na mimi bure.
Nishakwambia mimi nakupenda, siwezi kukuchiti Maria.
Eh?
Samani, siwezi kukuchiti Dolini.